Wakati uwezo wa kiwanda cha kubangua korosho nchini ikiwa ni kubangua tani 64,500, Bodi ya Korosho Tanzania CBT imesema ubanguaji wa korosho bado uko chini, ambapo ni tani milioni 8959 zinabanguliwa kwa mwaka, huku lengo likiwa ni kufikia ubanguaji wa asilimia 60 kwa mwaka 2025. Hayo yamesemwa leo Jumamosi Oktoba 8 mwaka 2022 na kaimu mkurugenzi wa CBT Francis Alfred alipokuwa akielezea utekelezaji wa shughuli za bodi hiyo na mwelekeo wa utekelezaji kwa mwaka 2022 2023.
Lengo la Bodi ya Korosho chini ya Wizara ya Kilimo na serikali tumekuwa malengo kwamba ifikapo mwaka 2025 2026 tuweze kufikisha uzalishaji wa tani 700,000. Hiyo iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa tuweke kufikia tani 700,000, lakini pamoja na kuanzisha mashamba makubwa ya pamoja. Kwenye ilani imetaja hivyo vitu viwili kwenye upande wa uzalishaji. Tuongeze uzalishaji kutoka tani wastani wa tani hizo kutoka 240,000, japo kwenye ilani imewekwa 300,000 mpaka 700,000 ifikapo 25 26. Lakini pia tuweze kuanzisha mashamba makubwa ya pamoja. Hiyo ni kwenye upande wa lengo letu la kwanza la kuongeza uzalishaji. Lengo letu la pili, sisi sasa hivi sehemu kubwa ya korosho zetu tumekuwa tukiuza korosho ghafi. Nitaelezea fafanua baadaye. Asilimia 90 ya korosho zetu zinauzwa kama korosho ghafi. Tunabangua chini ya asilimia 10. Kwa lengo letu la pili ni kuongeza ubanguaji wa korosho hapa nchini kutoka wastani wa tani ubanguaji wa chini ya asilimia 10 ya uzalishaji tuweze kufika asilimia 60 ya uzalishaji wetu ifikapo mwaka 2025 26. Kwa hiyo ndio lengo letu la pili, kuongeza ubanguaji wa korosho kutoka wastani wa chini ya asilimia 10 ya uzalishaji ulioko sasa hivi tuweze kufika asilimia 60 ya uzalishaji ifikapo mwaka 2025 2026. Hilo ndio lengo letu la pili. Lengo letu la tatu, tunataka tuwe na soko endelevu na la uhakika la korosho. Maana yake ni nini? Kwa maana kwamba kuna wakulima wengi sana ambao wanategemea zao la korosho hususan katika mikoa ya Mtwara, Lindi, Ruvuma, Pwani, Tanga kwa mfano. Ile mikoa ambayo imeanza kulima korosho miaka mingi. Japo sisi tuna mikoa mipya tena mingine mingi. Sasa hivi tuna mikoa 17 inalima korosho. Lakini kwa mfano tunaangalia mikoa ya Mtwara, Lindi, Ruvuma, Pwani. Asilimia kubwa sana ya wakulima wanategemea zao la korosho. Kwa maana hiyo sisi kama Bodi ya Korosho kwa niaba ya serikali tunataka tuhakikishe kwamba wale wakulima ambao wanategemea zao la korosho wanakuwa na uhakika wa soko ambalo ni endelevu. Kwa maana kwamba mtu ambaye ameingia kwenye zao la korosho leo awe na uhakika kwamba nawekeza fedha zangu kwenye korosho, nina uhakika nitapata soko. Kwa hiyo ndio maana jukumu letu la tatu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na soko la uhakika na endelevu la korosho. Sasa hapo nije kwenye kuelezea kitu kimoja kimoja, nini mikakati ambayo tunaifanya kwenye moja moja. Tuanze kwenye upande wa uzalishaji. Hilo lengo la kutoka laki nikitaja mwaka jana 240,000 kwenda 700,000. Katika kuongeza uzalishaji tuna mambo makubwa tu, makubwa mawili. Mambo makubwa mawili japo yana vipengele. Cha kwanza ni kuongeza tija. Kwa sasa hivi wastani wa wakulima wetu katika zao la korosho wanazalisha kilo 5 kwa mti kwa mwaka. Sasa hivi wastani wa wakulima wengi wa korosho, mti mmoja wa korosho ule unazalisha kilo 5 kwa mti kwa mwaka. Lengo letu ni kufika angalau kilo 25 kwa mti kwa mwaka. Lakini hata tukidouble tukatoka 5 kwa mfano tukaenda kilo 10 kwa mti kwa mwaka, tutakuwa tumetoka hapa tulipo 240,000 kwa mfano mwaka jana tutafika 500,000 mara moja. Kwa lengo letu ni kuongeza tija kutoka 500,000 angalau ifike kilo 10 kwa mti kwa mwaka na kuendelea. Kwa maana hiyo sasa katika mpango huo tunafanyeje? Jukumu kuu tunalofanya katika hilo, kwa mfano kwenye kuongeza tija, ni kuhakikisha kunakuwa na huduma za ugani za kutosheleza wakulima. Kwa sababu mojawapo ya changamoto kama mnavyoifahamu hapa nchini ni huduma za ugani, wakulima kushindwa kufikiwa na huduma za ugani. Kwa hiyo kwa mfano jambo ambalo tumelifanya kwa sasa hivi, tumenunua pikipiki 95 zenye thamani ya milioni 297. Hizo pikipiki tumezigawa kwa maafisa ugani wale wanaitwa ma DSMS kesho. DSMS kesho ni afisa kilimo katika wilaya ambaye anahusika na zao la korosho.
Kwa tumewapa wale pikipiki. Lengo letu wale maafisa ugani katika ngazi za katika kila wilaya wawe na vyombo vya usafiri waweze kuwafikia wale wakulima kwa urahisi zaidi. Lakini cha pili, kwa mfano mwaka jana sisi kama Bodi ya Korosho unajua changamoto kubwa iliyoko kule ni namna gani wale maafisa ugani wanawafikia wakulima. Kwa mwaka jana ambao msimu tunakwenda kuanza masoko, nitaeleza baadaye mwishoni, huu msimu unaenda kuanza tarehe 14 wiki mwezi huu, nitaielezea baadaye. Kwa mwaka huu tunapoelekea kwenye msimu huu tulianzisha program maalum ya kuanzisha kila mkulima anafikiwa na huduma za ugani. Tulifanya katika mikoa ya Ruvuma, Mtwara, Lindi na Pwani, ile ambayo ina uzalishaji mkubwa, ambapo tulikuwa tunawawezesha maafisa kilimo katika ngazi za kata na vijiji shilingi 100,000 kila mwezi zaidi ya mshahara wake. Lengo letu tunataka wale maafisa ugani wengi waende kuwafikia wakulima. Pamoja na kutoa pikipiki, lakini tukaona programu hiyo mahususi. Yote tunahangaika tuweze kuongeza uzalishaji. Na katika hiyo programu hiyo walikuwa wanaangalia mambo makubwa tu matatu: kuwafundisha namna matumizi sahihi na salama ya viuatilifu, kuwaeleza tunaita zile kanuni bora za kilimo cha zao la korosho, na la tatu tulikuwa tunafufua mashamba ambayo yametelekezwa. Tuna mashamba mengi ambayo yametelekezwa. Kwa hiyo programu hiyo ambayo tuwalipa maafisa kilimo 100,000 ya ziada, lengo letu kwenda kufanya hizo kazi kubwa tatu katika kuongeza tija. Hiyo matumizi sahihi na salama viuatilifu, kanuni bora za kilimo na kuhamasisha ufuaji wa mashamba yaliyotelekezwa. Lakini katika kuongeza tija la tatu, kwa sababu ya muda nitaenda kwa kifupi. La tatu ni nimesikia sasa hivi serikali inatoa pembejeo, ruzuku za pembejeo. Kwanza nichukue fursa hii kuishukuru sana serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ametuwezesha sisi katika zao la korosho upatikanaji wa pembejeo kwa njia ya ruzuku. Kwa mfano mwaka jana sisi tulikuwa na ruzuku ya bilioni 59. Msimu ule uliopita ile ruzuku ya bilioni 59 ilituwezesha sisi kusambaza salfa tani 13,500, ikatuwezesha sisi kusambaza viuatilifu vya maji lita 1,400,000, lakini pia tukasambaza mabomba 121 ule msimu uliopita. Mwaka huu serikali imeenda imetuongezea ruzuku huu msimu ambao tunaenda kuuanza. Mwaka huu ruzuku imefika zaidi ya bilioni 90. Kwa hivyo tunavyoongea katika msimu ambao umeisha sasa hivi, tumesambaza salfa zaidi ya tani 14,600. Hizo ni tani 14,600 za salfa tumezisambaza. Lakini pia tumesambaza viuatilifu vya maji lita 2,600,000 na mabomba zaidi ya 1,000 tumeyasambaza kwenda kwa wakulima. Kwa hiyo tunaona mwaka huu tumekuwa na pembejeo nyingi zaidi, tumetoa huduma za ugani kwa kiasi kikubwa zaidi. Kwa hiyo ni katika jitihada za kukuza nini changamoto kwenye uzalishaji kwenye upande wa nini wa tija. Kwenye kuongeza uzalishaji pia tuna swala la kuongeza maeneo mapya. So kwenye maeneo mapya katika ile mikoa ambayo ya awali ya asili ambayo imeanza korosho, kilimo cha korosho miaka mingi, ambayo ni Ruvuma, Mtwara, Lindi, Pwani na Tanga. Kuna maeneo ambayo yako wazi kule. Tunahamasisha wakulima kuhakikisha yale maeneo ambayo yako wazi yaweze pia kufanya nini? Kuanza kuzalisha. Lakini pia tumeongeza eneo ambalo linazalisha korosho. Zamani tulikuwa na hiyo mikoa mitano tu. Lakini sasa hivi tuna mikoa zaidi ya 17. Sasa hivi korosho inapatikana hapa Dodoma, kuna kilimo cha korosho, Morogoro kuna korosho, Singida kuna korosho, Tabora kuna korosho, Kigoma tuna korosho, Sumbawanga, Rukwa kwa maana ya Rukwa, Songwe, Mbeya, Shinyanga upande wa Ushetu, kwenye upande wa mkoa wa Shinyanga tuko upande wa Ushetu. Kwa hiyo tunaona kwamba sasa hivi kwa katika swala letu la kuongeza uzalishaji tumejikita katika kuongeza tija na kupanua maeneo mapya. Yote hiyo tunaifanya ni katika kuelekea ile lengo letu la kufikia lengo la tani 700,000 ifikapo mwaka 2025 2026. Nije kwenye upande sasa wa ubanguaji, lengo letu la pili la ubanguaji. Lengo letu la pili la ubanguaji ni kwamba sasa hivi tukiangalia viwanda tulivyo navyo hapa nchini, tuna viwanda vinafika 52. Ukiweka vyote vinafika 52. Lakini viwanda vinavyozalisha ambavyo vinabangua vyenye mitambo sasa hivi vinafika viwanda 30. Vile viwanda vilivyopo Vinaweza kubangua tani 64,500 vilivyopo. Tungeweza kubangua tani 64,500. Lakini mwaka jana tumebangua tani 8,900. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mitambo iliyowekezwa, installed capacity ya viwanda vilivyopo vyo 30, tunaweza kubangua tani 64,500. Lakini kiasi tunachobangua ni tani ngapi? 8,900 tulibangua msimu uliopita. Kwa hiyo ubanguaji uko chini. Changamoto ni nini? Changamoto kubwa za ubanguaji ziko tatu. Cha kwanza ni viwanda vya ndani kuweza kupata malighafi ya kutosheleza kubangua korosho msimu mzima. Changamoto ya pili ni upatikanaji wa mitaji ya bei nafuu. Cha tatu ni kukidhi vigezo vya ubora wa chakula ili kuweza kuuza vizuri kwenye masoko ambayo ni walaji wakubwa wa korosho. Walaji wakubwa wa korosho ulimwenguni ni Marekani, bara la Ulaya, hususan Ujerumani, wanakula korosho nyingi sana. Sasa ili uweze kuuza korosho kwenye soko lile ni lazima ikizi vigezo. Lakini sasa inabidi uuze sasa korosho pia ambayo imebanguliwa, kwa sababu wale hawana viwanda vya kubangua. Kwa hiyo katika kutatua changamoto hizo sasa, kwenye upande wa ukosefu wa malighafi ya kupata mwaka mzima, sisi korosho zetu tunaziuza kupitia minada. Sasa wabanguaji wa ndani wamekuwa wakisema kwamba wao hawawezi kushindana kwenye ile minada, kwa sababu wanunuzi wale wanaokuja kutoka nje ambao wanapeleka korosho India na Vietnam wanatoa bei za juu sana, wao wanashindwa kushindana. Kwa miaka mitatu mfululizo sasa tumeanzisha soko mahususi kwa ajili ya watu wa ndani. Tumeanzisha soko la awali ambapo tumewawezesha wale wabanguaji wa ndani sasa hivi hawaendi kushindana kwenye minada. Tumewatengenezea utaratibu maalum ambao wananunua korosho moja kwa moja kutoka kwa wakulima katika ngazi ya AMCOS. Kwa tumefanya hivyo mahususi ili viwanda vya ndani viweze kupata malighafi kwa bei ya chini. Kule wanaenda kujadiliana tu na wakulima na kukubaliana. Kwa mkulima kama ana korosho zake anataka kuziuza, yuko tayari, wanakubaliana anaziuza. Na hii tumelifanya makusudi kwa sababu unakuta kwa mfano sasa hivi mnada mwaka huu tunaanza tarehe 14 Oktoba. Lakini wakulima wameshaanza kuvuna korosho toka mwezi wa 9. Kuna mkulima ameshavuna korosho anataka kumpeleka mtoto wake shule, hana hela. Kwa tumeweka ile soko la awali, anaweza kuuza kwenye ile soko la awali kiasi fulani, akapata fedha ya kujikimu kwenye soko la kwa ajili ya wabanguaji wa ndani akisubiri minada. Kwa hiyo tumeanzisha mpango wa soko la awali ili kuwezesha viwanda vya ndani kupata malighafi kirahisi. Na toka tumeanzisha sasa tumeona kumekuwa na viwanda vingi vipya vimeongezeka. Kwa mfano mwaka huu tuna viwanda vipya 6. Na jambo zuri zaidi ni kwamba tuna viwanda ambavyo vimewekezwa na mataifa ya kutoka Marekani. Kwa mfano hivi ninavyoongea kuna kiwanda kimeanza uzalishaji mwaka huu kiko pale Mtwara. Ni kiwanda kipya kinabangua tani 10,000. Wawekezaji wale wametoka Marekani moja kwa moja. Maana yake ni nini? Tunaanza kufungua soko la wapi? La Marekani, kupeleka korosho karanga Marekani. Pia tuna watu ambao wameweka viwanda ambao ni Waholanzi. Kwa sasa hivi korosho tumeshaanza kuuza Uholanzi. Kwa hiyo lakini pia sasa hivi kwenye mmesikia hivi karibuni pia tumeanza kupata masoko ya Marekani ya korosho zilizofungwa kwenye vikasha. Kwa maana korosho imebanguliwa na ikaenda ikafungwa kwenye vikasha. Tunao watu wanaitwa World Holding Tanzania. Wameanza kupeleka hizo korosho. Juzi tulikuwa Zanzibar, tumezindua kontena la kwanza ambalo ni korosho ya Tanzania imefungashwa kwenye vikasha, imeandikwa Made in Tanzania. Kwa hiyo ina maana juhudi zetu zinaanza kuleta matokeo, sababu lengo letu kubwa ambalo tumekuwa tukipambana siku zote ni kwamba korosho ikiwa kwenye supermarket Marekani au ikiwa Jerumani ijulikane kwamba inatoka wapi? Tanzania. Kwa kuuza korosho ghafi kupitia ambayo tumekuwa tukiuza kwenda Vietnam na India, wakishazibangua hawasemi ni cash from Tanzania, wanataja nchi gani? Nchi zao. Ndio maana tunataka sana tuongeze ubanguaji. Lengo letu ni kwamba tunapopeleka korosho iliyobanguliwa tupeleke nje ikiwa na jina letu. Na uzuri ni kwamba korosho ya Tanzania sisi korosho yetu ni bora. Mkiwa na nafasi nitaweza kufanya baadaye kwa kina, maana muda najua muda sio mwingi sana.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo, halo.
Kwenye WhatsApp hii?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.